Tukiingia kwenye masuala ya afya ni kwamba chama cha matabibu nchini na baraza la magavana hatimaye wametia saini mkataba wa pamoja wa makubaliano baada ya miaka 8 ya majadiliano.
Mkataba huo, mtazamaji, wa kwanza kabisa kati ya pande hizo mbili unaanza kutekelezwa tarehe 1 Julai mwaka 2025 hadi Juni mwaka 2029.
Maafisa wa kliniki wanatarajiwa kunufaika na masuala kadhaa katika mkataba huo yakiwemo kupanda ngazi kitaaluma na kupandishwa vyeo, malipo bora, utulivu wa wafanyikazi, usalama wa kazi, malipo ya malimbikizi ya mishahara miongoni mwa mengine.
Every reflection and for the that every challenge presents an opportunity for critical reflection and crafting a sustainable long-term solution capable of preventing recurrent industrial unrest in the health sector.
We must remember this day. It has been 8 years. And as they come, I really want to thank you, and especially the CEO, the deadlocks, the stalemates. And as I say that, let me also say that if we have hurt anyone in this process, naomba mtusamehe.
The second clause that was contentious on the implementation of the third cycle of salary review by SRC that was to be implemented in 2024. But all of us are aware of what happened in 2024. There was altering of the finance bill that critically reduced the component for the county governments by 20 billion.
Even though it is going to be signed, that effective date is July 2025. That money has to be budgeted for. So we will be requesting the unions, although we are signing today, you allow that the money be budgeted for. The arrears will be given, yes.